Tekeleza wajibu wako wa kupiga kura, hali ikoje?
Naona hali ni nzuri, nimeshapiga kura na hii kweli ni kura ya ushindi. Ya kwa sababu hiki ni kituo ambacho mimi nimejiandikisha hapa, nimepiga kura mwaka 2015 katika eneo hili na nakaa hapa hapa na si ndio wadau muhimu wa eneo hili, kwa hiyo sina wasiwasi kabisa.
Kwa nini unasema kwamba ni kituo cha ushindi?
Hiki ni kituo cha ushindi kwa sababu kwanza, unajua unafanya analysis. Kwa sisi wanasiasa, Waswahili wanasema wali wa kushiba unaona kwenye sahani. Kwa namna ambavyo tumefanya kampeni tangu tumeanza, tumezindua kampeni, tukazunguka karibu kata zote na mitaa yote, tumezungumza na watu. Na tangu saa 10 usiku naanza kupokea simu, watu wamepiga kura, sijapata changamoto yoyote ile. Kwa mambo yanaenda vizuri na mambo nitashinda mpaka kushinda. Na nakusudia natarajia kura za kuwa nyingi zaidi kuliko mwaka 2015 kwa maana ya asilimia.
Tayari umeshajiridhisha kwa wale wasimamizi mawakala wako,
Hakuna, sijapata malalamiko. Kama kuna changamoto ni ndogo ndogo za kawaida, lakini watu wamewekwa kwenye vituo na nilipata maelezo kidogo baadaye, kuna baadhi ya maeneo zilitolewa, lakini bahati nzuri malalamiko yani kama kulikuwa na uchelewesha fomu zile za utambulisho kutoka kwa mkurugenzi ni mawakala wote, yani kuna mtu sababu ni Chadema, CCM, CUF, wote zile, lakini swala hili tumeshaongea na mkurugenzi, wasimamizi wamesharatibu kwa sababu hamna kelele tena. Kwa hiyo watu wanasubiri wakapiga kura na watu wanaendelea. Ila kwa sababu unajua siku ya Jumapili watu wengi pia Wakristo mbili wanaanza kwanza makanisani waje, lakini wale ambao wana shughuli zao na zingine wameshapiga kura na wanaendelea kupiga kura.
lakini bado inaonekana kama mwitikio ni mdogo, pamoja na kwamba unasema kwa wengine ni Wakristo wanaweza wakafika. Hivi sasa tunavyozungumza, haya ni majira ya saa 4 sasa. Unadhani hali inaweza ikabadilika zaidi ya hapa?
Ni kwa sababu kwanza watu wa Ukonga ni watu ambao ni waelewa sana. Yaani swala la haki ya kupiga kura ni jambo ambalo wanalitambua sana. Na hata mwaka 2015 watu walipiga kura zaidi ya 50%, kitu ambacho maeneo mengine ilikuwa na watu wachache. Kwanza sasa hivi ni saa 4 na wanafahamu sheria kwamba mwisho wa kupiga kura mpaka saa 10 jioni. Sasa hivi maana yake kuna zaidi ya masaa 6. Kwa maana kwanza kuna watu kuandaa mambo ya familia, muda huu ni muda wa chai, mtu akisema kuja kupiga kura rudi, mambo ni weekend, kuna sherehe mbalimbali. Kwa mimi sina hofu. Kura zitapigwa na kwanza kimsingi watu wameshaanza kupiga kura tangu asubuhi saa 1 vitu vimefunguliwa, wanapiga kura na watapiga kura. Watu wa Ukonga wanajitambua na tumezungumza nao na mwitikio ulikuwa ni mzuri na wanapiga kura. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwa kweli. Bado muda unatosha.
Awali kulikuwa na tetesi kwamba huenda zikatokea vurugu, hali ambayo ikasababisha watu wakawa na hofu. Haionyeshi kwamba hii pia inachangia?
Sio kweli. Kwa sababu kwanza hapa hamna vurugu. Yalikuwa ni maneno ambayo yanatengenezwa na watu ambao walikuwa wanatengeneza maneno ya vurugu hapo Ukonga ni watu ambao wamekuja. Kampeni zimeisha jana, wale wapiga debe wameishaondoka, tumebaki watu wa Ukonga ambao mwisho wa siku huu uchaguzi unatuhusu sisi. Kama ni kero ni za kwetu, kama ni maendeleo ni ya kwetu, tumebaki kama ndugu hapa pamoja. Lakini lazima ujue kwamba hili jimbo pia mimi ndio nilikuwa mbunge wa jimbo hili. Hayo mambo ya vurugu vurugu watu wamegawanyika sana. Unamfanyia vurugu nani? Kwa sababu hapo kuna watu ambao wanamuunga mkono Waitara, hata kama ni watu wa Chadema wanampigia kura. Kwa hiyo hakuna habari ya vurugu hapa. Tunajuana, tunafahamiana. Yaani hapa kila mtaa wanajuana. Watu wa vurugu wanajulikana. Na hakuna taarifa hapa kwa sababu tangu jana kama kuna kulikuwa na ya vurugu tangu usiku mimi mara saa 10 napokea taarifa maeneo mbalimbali kutoka kwenye mitaa, kutoka kwenye kata, kwa viongozi napiga kura wangu, sijapata sofa kama kuna shida imetokea mahali. Magari hiyo dalili ingekuwa imeshaanza kujionyesha. Watu wanakuja hapa kama ni bodaboda wanafanya kazi yao kama kawaida, watu wanakuja wanapiga kura wanaondoka. Kwa hiyo naamini kama hakuna vurugu. Wale watu ambao wanazungumza kipia, mshukuru pia vyombo vya usalama vipo na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya walishatoa maelekezo na huo ndio utaratibu. Sasa kama kuna mtu atafanya vurugu, nadhani vyombo vya sheria tuviachie watafanya kazi yao, lakini so far watu wanajielewa. Walikuwa wanachochea kuhamasisha watu, kuwatisha, labda watu waogope. Lakini baada ya maelekezo ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mlikuwa watu wameelewa, na tumefanya kampeni mara zote hapa. Hapa mwezi huu mwaka huu tulikuwa tunacheza serikali za mitaa. Watu wameshindana hapa mitaa yote. Hii kata ilikuwa na mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa hapa, tulikuwa na mtaa mmoja. Baadaye akapata mitaa minne na diwani. Wamefanya juzi hapa mwezi uliopita uchaguzi wa serikali za mitaa, mitaa yote mitatu imeshinda CCM hapa. Watu walikuwa wanapishana kwa lugha, kwa maneno, lakini kwa mtu amebeba shati. Na maeneo mengine vivyo hivyo. Alafu ukisoma jiografia ya jimbo la Ukonga, labda mtu kama haelewi, watu wafanya analysis na hasa watu ambao ni wapambe. Lakini ukitathmini hili jimbo tuna mitaa 70. Katika mitaa 70, mitaa 7 tu ndio ipo upinzani. Mitaa 63 ni mitaa ya CCM. Kwa kama unafanyia CCM fujo, labda utakuwa hujui. Sisi tunafanya habari ya ushawishi. Kwa hiyo ushawishi tulikuwa na muda mrefu wa kampeni, muda ule umeshaisha. Unamfanyia ni vurugu. Kwa sababu mwananchi kwa muda wote wa kampeni amesikiliza wagombea, wametoka kwenye mizani, wametupima, wanatufahamu, wameelewa.
Okay, asante.
Kwa nadhani mwisho wa siku hiyo haina shida.
Wewe ni mmoja kati ya wagombea wengine wote ambao leo wanashiriki katika zoezi hili. Toa wito wako kwa wananchi.
Mimi ni wahisi sana wananchi kwamba hii ni haki yao ya kikatiba.
Uchaguzi upo leo kama vile tumezungumza kwenye wakati wa kampeni, na sasa wakati wa kampeni tena muda umeisha. Waje wapige kura, wafanye maamuzi yao kadri ambavyo wameshajiridhisha, ili mambo kazi ya maendeleo yaendelee.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Okay, Joyce Njara.